Umoja wa Mataifa umeonya kuwa takriban watu milioni 8 nchini Sudani Kusini au theluthi mbili ya watu katika nchi hiyo iliyokumbwa na matatizo makubwa wako katika hatari ya njaa. Moja ya mataifa masikini zaidi duniani, Sudani Kusini imetumia zaidi ya nusu ya maisha yake kama taifa katika vita, huku takriban watu 400,000 wakifariki dunia wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 vilivyomalizika mwaka 2018.
The latest IPC findings continue to point a worrying situation.
Matokeo ya hivi karibuni ya IPC yanaendelea kuashiria hali mbaya ya wasiwasi. Katika kipindi cha uchambuzi wa Oktoba hadi Novemba 2022, inakadiriwa watu milioni 6.64, ambayo ni asilimia 53.6 ya watu, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ambao ni janga la IPC tatu au mbaya zaidi. Ripoti ya pamoja ya shirika la chakula na kilimo, mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia watoto UNICEF na shirika la mpango wa chakula duniani imesema idadi ya watu wanaokabiliwa na kiwango kikubwa cha uhaba wa chakula na utapiamlo iko katika kiwango cha juu zaidi kuwahi kutokea na kupita viwango vinavyoonekana hata wakati wa vita nchini mwaka 2013 na 2016. Ripoti hiyo imeeleza kuwa watu milioni 7.76 wana uwezekano wa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula wakati wa msimu wa konda wa Aprili hadi Julai 2023, wakati watoto milioni 1.4 watakuwa na utapiamlo.
It's really sad numbers of
Inasikitisha sana idadi ya watu milioni 7.76, na jambo la kusikitisha ambalo mara nyingi hatuangalii vizuri ni watoto milioni 1.4 ambao wana utapiamlo. Hawa ni watoto ambao ikiwa hali itaendelea, ukuaji wao na ubongo unaweza kuharibika zaidi.
Ripoti hiyo ililaumu mchanganyiko wa migogoro, hali mbaya ya uchumi mkuu, hali mbaya ya hewa na kuongezeka kwa gharama za chakula na mafuta pamoja na kupungua kwa ufadhili wa programu za kibinadamu.
In the lean season projection period of April to
Katika kipindi cha makadirio ya msimu mdogo wa Aprili hadi Julai 2023, wastani wa watu milioni 7.76, ambayo ni asilimia 62.7 ya watu wote, watakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Katika istilahi za IPC, mgogoro wa IPC awamu ya tatu au mbaya zaidi, uhaba wa chakula. Nchi hiyo changa zaidi duniani imekabiliwa na mizozo mikali, majanga ya asili, kuzorota kwa uchumi na mizozo ya kisiasa tangu ilipojinyakulia uhuru wake kutoka kwa Sudani mwaka 2011. Njaa ilitangazwa nchini Sudani Kusini mwaka 2017 katika kaunti ya Leer na Mayendit katika jimbo la Unity, maeneo ambayo mara nyingi yamekuwa kitovu cha vurugu. Mwezi uliopita shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na dharura la OCHA lilisema takriban watu 909,000 wameripotiwa kuathiriwa na mafuriko nchini Sudan Kusini, huku mvua kubwa ikiharibu mazao na kuharibu makazi. Asia Gamba, Mwanzo TV.